Hujambo na karibu sana katika Tossy TV Network. Nakumbuka tupo katika somo la 9, tunaelekea misho misho kabisa ya mwongozo wetu wa kujifunza Biblia katika robo hii ya kwanza ya mwaka 2025. Na leo kichwa cha somo kinasema pambano la ulimwengu mzima. Pambano la ulimwengu mzima. Na kabla hatujaendelea kabisa, hebu tupate ombi. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, asante sana kwa kutupatia wasaa huu. Fungua akili zetu tunapoenda kujifunza. Mbariki mpenzi mtazamaji katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Fungu letu la kukariri linatoka katika kitabu cha Mwanzo 3 fungu la 15. Nalo limeandikwa, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Yeye atakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Pambano la ulimwengu mzima. Hili pambano linaanzia wapi? Hili pambano ni lipi? Tangu mwanzo kabisa Mungu alikuwa ameumba ulimwengu uliokuwa mzuri na uliokuwa mwema kabisa. Na tangu mbinguni alikuwa amewaumba malaika waliokuwa hawana mawaa, hawana doa lolote. Tangu hapo tunakuja kumuona malaika ambaye alikuwa anaitwa Lucifer, ambaye yeye aliamua kwenda tofauti na sheria ya Mungu, na hakika akaruhusu kiburi kimtawale. Na kwa hakika pambano la ulimwengu mzima linaanzia huko, kwa uasi mkuu wa huyu Lucifer, kwa kuwadanganya hata malaika wa kadhaa wa mbinguni. Tunaambiwa theluthi ya malaika ikadanganywa, hakika akaingiza uasi mkuu katika historia ya mbingu. Ingawa Mungu angeweza kumponda shetani na kumwangamiza hata kabla hajaanza kufanya uovu wowote, hajaanza kuingia kwa viumbe wa Mungu, tunaambiwa hakufanya hivyo. Sasa ni kwa nini? Wiki hili tutaangalia juu ya mambo kadha wa kadha, na tutaangalia mwanzo wa pambano la ulimwengu mzima, na hakika tutaangalia mwanzilishi wa pambano ni yupi, lakini pia tutaangalia maendeleo ya pambano hili ni yapi. Tutaangalia pambano linavyokuja duniani, lakini pia tutaangalia Yesu na shetani wanakutana ana kwa ana, lakini pia tutaangalia utatuzi wa pambano la ulimwengu mzima. Hapa tutaangalia asili ya pambano na kwa nini bado halijaisha, na hakika tutaangalia litaisha lini. Sasa tukianza na mwanzo wa pambano la ulimwengu, natamani tusome katika kitabu cha Ezekiel 28 fungu la 13. Imeandikwa, ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu, kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako, akiki na yakuti manjano na almasi na zabarajadi na shohamu na yaspi na yakuti samawi na zumaridi na baharamani na dhahabu. Kazi ya matari yako ya filimbi yako na filimbi zako ilikuwa ndani yako. Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikae, nami nalikuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto. Ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako. Kwa wingi wa ujuzi na uchuuzi wako, watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi. Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu kama kitu kilicho najisi, nami nimekuangamiza, ewe kerubi ufunikae, utoke katika mawe hayo ya moto. Hizi sifa zote alikuwa nazo Lucifer. Alikuwa ameumbwa kwa madini ya ajabu. Yaani alikuwa na uwezo wa kutembea katika mawe ya moto. Alikuwa akiimba, tunaambiwa filimbi zake zilikuwa zinatoka, sauti zake zilikuwa zinatoka 12, zaidi ya 12 zilikuwa zikitoka.
lakini pia akiimba na alikuwa akiongoza kwa namna ya ajabu sana. Na tunaambiwa alikuwa mkamilifu kabisa mpaka uovu ulipoonekana ndani yake. Tunaambiwa kwa wingi wa uchuuzi wake, kwa wingi wa kiburi chake, akawadanganya, akadanganya watu, akadanganya viumbe vingine mbinguni, na hatimaye Mungu akamwondoa mbinguni. Inasikitisha kiasi gani? Huu ndio mwanzo kabisa wa pambano. Lakini hebu tuangalie pambano hili, kwa sababu tumeshagundua chanzo chake ni kwamba kilikuwa mbinguni huko baada ya shetani kuamua kuasi, na hatimaye akaondolewa kwa nguvu na akatupwa. Ukisoma katika kitabu cha Ezekiel tunaambiwa na alikuona kama ukianguka kama umeme. Shetani anaanguka kama umeme, anaangushwa duniani. Na hili pambano linahamia katika ulimwengu na linakuwa la ulimwengu mzima. Unaposoma katika Mwanzo 3 fungu la 4 hadi la 5 imeandikwa, hakika hamtakufa. Nyoka akamwambia mwanamke, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu. Mungu anasema wazi kwamba kile alichokifanya kilikuwa ni kizuri sana, na maana yake hata mapenzi ya Mungu kwa Adam na Hawa yalikuwa ni mazuri sana. Lakini shetani anakuja na mawazo yake, anakuja na udanganyifu wake, akiwaeleza kwamba yale ambayo Mungu amepanga juu yao, yale maisha ambayo Mungu amewapatia Adam na Hawa yalikuwa na dosari. Shetani anamfanya Hawa atilie shaka uumbaji wa Mungu, mapenzi ya Mungu, matakwa ya Mungu, na hatimaye awaze kwenda kinyume na Mungu. Na ndipo anapoambia hakika hamtakufa, kwamba Mungu anawadanganya, Mungu hawatakii mema, kwa sababu kama mtakula tunda basi mtajua mema na mabaya na mtakuwa kama Mungu. Shida inaletwa hapo. Sasa Hawa alikabiliwa na shida ya kumwamini Mungu au nyoka, amwamini Mungu au shetani. Na ndivyo ilivyokuwa hata kwa wale malaika kule mbinguni, wakakabiliwa na mtihani mzito kwamba haya maneno ambayo shetani anawaambia ni ya kweli? Je, wamwamini Mungu au wamwamini shetani? Na ndivyo ambavyo shetani yupo hata katika maisha yetu. Siku zote anatamani wanadamu watilie shaka maagizo ya Mungu, kwamba hivi kweli Mungu ametaka tufanye hiki? Sio kweli. Mungu alikuwa anamaanisha kitu kingine. Na ndivyo ambavyo shetani anatuletea mashaka wanadamu, na hakika wanadamu tunaamua kuasi na kumwasi Mungu. Mungu anatamani tufuate mapenzi yake, lakini kama somo la juma lililopita linavyosema, hajapanga kutulazimisha sisi tuyafuate matakwa yake, ni sisi kuchagua. Na ndio maana Hawa anapewa huu uchaguzi, Hawa anapewa nafasi ya uchaguzi, kumchagua Mungu au kumchagua shetani. Na uchaguzi mbaya wa Hawa bado hawakumfanya Mungu ashindwe kuwasaidia. Sasa hebu tuangalie mada nyingine inayosema Yesu na shetani ana kwa ana. Haikutosha, Yesu Kristo alishuka duniani na akawa kama mwanadamu, na hakika nguvu zake zilikuwa si nyingi kihivyo kama shetani alivyo na nguvu, kwa sababu Yesu ili kushinda alitakiwa atumainie neno la Mungu, lakini amtumainie Mungu mwenyewe ambaye ni baba yake. Na ndivyo ilimbidi aombe kwa bidii sana, kwa sababu changamoto ambazo shetani alikuwa anazileta zilikuwa ni kubwa. Na mwishoni kabisa tunaona shetani baada ya kumpeleka Yesu katika kilima na kumwonyesha kila mali ya dunia hii, lakini pia kumwambia amsujudie na kuleta mambo mbalimbali ambayo yalikuwa hayatakiwi kufanyika kwa shetani, yalikuwa yanatakiwa kufanyika kwa Mungu tu.
Yesu alifanikiwa kumshinda, na alishinda vita vya pambano kwa silaha ambayo iko kwetu hata leo, na ni lazima tuitumie ili tushinde. Kama unahitaji kumshinda shetani, ni lazima uitumie silaha hiyo, na silaha hiyo ni neno la Mungu, yani Biblia. Yesu katika kila mahali alipokuwa akiletewa jaribu alikuwa anasema imeandikwa, mtu hatafanya hiki bali atafanya hiki. Tunaona pale anamwambia badilisha hili jiwe liwe mkate. Yesu akamwambia mtu hataishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu. Lakini anakuja anamwambia nisujudie, ukinisujudia nitakupa mali zote za ulimwengu huu. Lakini anasema Yesu kwamba anatakiwa mwanadamu amsujudie Mungu peke yake. Ni kwa nini anafanya hivi? Ni kwa sababu neno la Mungu lilikaa katika akili na fikara zake. Nini kinachomaanishwa? Ili uweze kumshinda shetani, ili uweze kushinda changamoto zote ambazo shetani anazileta kwa watu wa Mungu, ni lazima neno la Mungu likae ndani yako. Kama unaamua kutokusoma neno la Mungu, unaamua kujikita tu katika mitandao ya kijamii, unaamua kujikita tu katika tamthilia, labda runinga, habari za runinga, na labda michezo fulani, labda magame fulani, na unashindwa kupata hata wakati wa kusoma neno la Mungu. Hakika wakati mjaribu atakapoyaleta majaribu kwako, hautakuwa na nguvu ya kuyashinda. Ili uweze kushinda vita hii, pambano kubwa ambalo wanadamu tunalo ni kwa kusoma neno la Mungu, ni kwa kujikita kwa bidii na kwa kujinyenyekeza pasipo kiburi, kusoma neno la Mungu kila siku. Usikubali siku ikaisha pasipo kusoma neno la Mungu, hata pasipo kusoma mistari kadhaa ya Biblia. Soma neno la Mungu kwa ajili ya uhakika wa maisha yako. Hebu tuangalie sasa utatuzi wa pambano la ulimwengu. Yohana 8 fungu la 44, neno la Mungu limeandikwa, ninyi ni mwa baba yenu Ibilisi, nanyi mnataka kutimiza tamaa za baba yenu. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, hakushikilia ukweli, kwa maana hamna ukweli ndani yake. Asemapo uongo, kusema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa uongo. Mgogoro na mzozo ambao unaendelea ni juu ya tabia ya Mungu. Na yeye huyu shetani lengo lake ni kuwadanganya watu ili waweze kufuata mawazo yake na kufuata mapenzi yake. Lakini silaha kubwa ambayo shetani anaitumia ili kuwafanya au ili kufanya mpango wake utimie wa kuwadanganya wanadamu ni kwa kutumia uongo. Uongo ndiyo silaha kubwa ya shetani kuweza kuangamiza kweli, kuweza kuficha uhalisia wa Mungu. Na hakika ili uweze kuupindua na kuutambua huu uongo wa shetani, kwa sababu uongo wa shetani hauji waziwazi, anauleta katika hali ya ujanja sana. Ili uweze kuutambua huu uongo ni kwa kusoma neno la Mungu, ni kwa kuwa na neno la Mungu katika maisha yako. Na mgogoro wa ulimwengu ambao unaendelea, wengi tunaweza tukadhani ni vita ya kimwili. La hasha, ni vita ya kiroho. Haya mambo ya kimwili tunayoona yanaendelea ni matokeo tu ya vita ya kiroho ambayo shetani anaiongoza, na hii ni dhidi ya imani na dhidi ya kweli ya Mungu ilivyo. Sasa swali ambalo tunaweza tukabaki kujiuliza ni kwamba kwa nini hili pambano bado halijaisha? Kwa nini pambano hili ambalo linaendelea ulimwenguni halijaisha? Kuna mambo kadhaa ambayo nahitaji nikueleze. Jambo la kwanza ni kwamba Mungu aliumba kila kitu kikiwa kikamilifu, lakini mtu alikubali kupanda mbegu ya uovu. Jambo la pili, mtu pekee anayehusika na uovu ni yule aliyeupanda. Jambo la tatu, mwanzilishi wa uovu anatambuliwa kama adui wa Mungu ambaye ni Shetani. Yaani mwanzilishi wa uovu ni Shetani, lakini mwanadamu akakubali kuingia katika uovu huo na kuungana na matakwa ya Shetani.
Lakini pia malaika bila kuelewa asili ya uovu walitaka kuuondoa. Lakini pia Mungu hataki kukomesha uovu kabla haujaeleweka kikamilifu. Yaani Mungu ili auondoe uovu ni lazima ueleweke kikamilifu kwamba huu ni uovu. Kuna wakati mtu anaweza akaadhibiwa lakini hajajua kama ni kosa. Sasa ili mtu aweze kuadhibiwa kwa ufasaha ni lazima atambue kwamba kile alichokifanya ni kosa. Pale ambapo ataadhibiwa baada ya kutambua kile alichokifanya ni kosa, basi hata uovu huo alioufanya kurudia itakuwa ni ngumu, kwa sababu anafahamu kwamba hiki nilichokifanya ni kosa. Lakini kama mtu ataangamizwa au atapewa adhabu kabla ya kutambua kwamba kile alichokifanya ni kosa, basi huo uovu aliofanya huenda ukarudia mara kwa mara tena hapo baadaye, kwa sababu hajajua kile alichokifanya ni kosa. Kwa hiyo ni lazima uovu utambuliwe vizuri ili uweze kuangamizwa. Lakini pia Mungu hataki kukomesha uovu kabla haujaeleweka kikamilifu. Yaani ili Mungu akomeshe uovu ni lazima ueleweke kikamilifu. Lakini pia Mungu anaacha uovu ukue ili kusiwe na shaka kati ya watoto wake. Mungu ameuacha huu uovu, hajauangamiza. Angeweza kumwangamiza shetani hata kabla hajaja katika ulimwengu, lakini alihitaji wanadamu wafahamu asili yake, wafahamu tabia yake ya Mungu ikoje, ya kwamba yeye ni pendo. Lakini pia alihitaji wanadamu wasiwe na shaka juu ya maamuzi ambayo Mungu alikuwa nayo dhidi ya uovu. Na mwishowe wakati utakuja uovu utakomeshwa. Na hakika uovu utakomeshwa na mwanzilishi wake atakomeshwa, na wale wote ambao wamekubali kushikamana na uovu. Unaposoma katika kitabu cha Great Controversy, Pambano Kuu, ukurasa wa 498, neno la Mungu linasema, hata ilipoamriwa kwamba hangeweza tena kukaa mbinguni, hekima isiyo na kikomo haikumwangamiza shetani, kwa kuwa huduma ya upendo pekee inaweza kukubalika kwa Mungu. Uaminifu wa viumbe vyake lazima uwe juu ya usadikisho wa haki na ukamilifu wake. Wakazi wa mbinguni na wa ulimwengu mwingine wakiwa hawajajiandaa kuelewa asili au matokeo ya dhambi, hawangeweza kuona haki na rehema ya Mungu katika uharibifu wa shetani. Kama angefutwa mara moja kutokana na kuwepo, wangemtumikia Mungu kutokana na hofu badala ya kutokana na upendo. Uovu lazima uruhusiwe kufikia ukomavu kwa mema ya ulimwengu wote kupitia enzi zisizo na mwisho. Uovu lazima uruhusiwe kukomaa ili haki na rehema ya Mungu na kutobadilika kwa sheria yake iwekwe milele zaidi ya maswali yote. Hakika ni lazima uovu ukomae. Ni lazima uovu ukomae ili kudhihirisha upendo wa Mungu. Kama unahitaji ahadi za Mungu za kuwa salama ziendelee katika maisha yako, fanya mapenzi ya Mungu. Hili pambano halitakubabaisha. Hili pambano halitakukatisha tamaa, kwa sababu umejifunza juu ya ukweli wa Mungu. Soma neno la Mungu, utapata uwezo wa kupigana na hili pambano na kulishinda. Mungu akubariki. Huu ndio mwisho wa somo hili la 9. Na tunapofunga tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, asante kwa wasaa huu. Asante kwa kutupatia wasaa huu wa kujifunza neno lako. Tumejifunza juu ya asili ya uovu na namna ambavyo litaangamizwa. Tuwezeshe tutende mapenzi yako hakika, ili hata unapokuja tuwe katika subira ya watakatifu. Tunaamini tutaendelea kuwa pamoja nasi na utatuongoza katika jina lako Yesu Kristo. Amina.